Gilly Bonny Online TV.
Mimi nilikuwa naomba mkuu wa wilaya, wavuvi tuwezeshwe, kwa sababu hatuna vitendea kazi na hatuna elimu ya uvuvi kiukweli. Tunavua tu kutokana tumejifunza bado wadogo, tuna umo umo chini chini chini, mwisho wa siku tumekuwa wavuvi, lakini tunavua bila elimu. Hatujui tuvue vipi, ili mradi tu mtu akipata hela ya kula naye mvuvi. Kwa hiyo tunahitaji elimu, tunahitaji na vifaa ili tuvue mbali zaidi, tupate kipato kikubwa.
Mkuu wa wilaya, kwa nafasi yako, binti yangu ni mkuu wa wilaya wa kwanza kututembelea katika wavuvi Kigamboni. Ziara yako imekuwa mafanikio kwetu, na ukiyabeba sisi tutayafurahi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi wavuvi, maanake mimi ni mvuvi, sisi wavuvi ni sekta inayoajiri watu wengi wengi kupita kiasi, lakini sisi wavuvi ni watu tuliodharuliwa kupita kiasi, hatuthaminiwi kupita kiasi. Hata ukitoa maoni yako mnayaandika na kuyaacha hapa hapa, hayafanyiwi kazi kwa kanda yetu ya Kigamboni. Mheshimiwa, sisi tulitoa kwanza malalamiko juu ya kisiwa kile pale. Hatuelewi viongozi wa wilaya, kata hadi serikali ya mtaa mnafaidika vipi? Sisi tukiwa kama viongozi wa BMU mmetuchagua tulinde rasilimali za bahari. Kisiwa kile kimeweka wawekezaji, lakini hatupate pasenti aina yoyote kutoka kwenye BM, kutoka kwenye kile kisiwa kuja kwenye BMU. Hatuelewi zinapitia serikali ya mtaa au kata au wilaya, basi zishushwe ili BMU na sisi tuweze kunufaika nazo. Sisi BMU tumetoa malalamiko kuhusu uvuvi wa mtando, wanakuja kuvua chini ya bahari. Serikali tumelalamika, watu tumekwenda paka bungeni, walisimamisha wiki moja, baada ya uchaguzi ikaruhusiwa tena na paka leo unaendelea. Lakini utaona wakipita uvuvi haramu, uvuvi haramu, uvuvi haramu huu mheshimiwa, kwa sisi ambao tunauvua uvuvi haramu mdogo mdogo huu ambayo hatuthaminiki, tunaitumia mitumbwi, au uvuvi haramu huu hata wenye maboti wanautumia, wao ndio ruhusa kutumia. Kama wao wanaambiwa wavue pima 50, wanakuja kuvua maji ya magoti, hata pima moja haifiki maji ya magoti, wanakaa wanabulula. Kwa mfano mkuu, sijui unaweza kusimama, unaona wale wale pale, simama tu mheshimiwa, umekuja kazini, simama tu mheshimiwa, umeona wale wale. Yani tunaongea vitu kwa vitendo, hatuongei vitu kwa kubahatisha. Wale hawaruhusiwi yale maji, hata ukimuuliziwa mheshimiwa kamata yuko hapa ofisa wetu, wale pale wale, unaona zile boti zile, wale wanavua samaki kama kwenye kucha, wale wanavua samaki kama kwenye kucha. Hata sasa hivi ukienda pale samaki wao ukiwaona kama kucha na wanaenda kuuzia feri. Ila mimi naivulia 2.25, 2.5, na mvua kibua ambaye hata nikikuletea mheshimiwa hapa naweza nikavunja ndoa, lakini utaona nakwambia huu uvuvi haufai. Tuko wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Kama tukisema tudhibiti uvuvi haramu, basi tuanze juu tumalizie chini. Lakini eti kwa sababu boti moja linachukua wavuvi 20 mnasema hawa wanalipa faini kubwa sana. Wewe unavuta unalipa shilingi 20,000 tu, hata unatusumbua. Wewe kamata, peleka malini pacha. Tunafika wapi? Jamani, sisi wadogo wadogo ndipo tunaajiri watu. Tunakwenda wapi? Sasa mheshimiwa, sisi wavuvi wa Mji Mwema tumechoka. Tumetoa malalamiko, tumechoka.
Na haya leo tuliokuja hapa ni awamu ya mwisho. Ndio maana hata wavuvi sasa hivi kuambia kuna mkutano, anasukuma chombo anaenda anakuambia wote ni wale wale. Wote ni wale wale. Tumechoka. Hivi tuliokuja sisi leo hapa tumeacha kazi zetu, roho ngumu, tusema tufanyeje? Wanakuambia hata watu kila mwaka nikigombea itafikia mwaka nitapita. Sasa na sisi tunasema itafikia kipindi anaweza katokea mkuu mmoja akasema pengine katoka kanda za maji, anaweza akatusikiliza. Sasa leo tunasema kama hautaweza kuwafanyia kazi hawa wanaokuja kuvua uvuvi wa mtando kwenye maji ya magoti na kuchukua magogo, nchi kavu, miti na kutumbukiza humu, tunamvua sisi kwenye maji ambayo wavuvi hatuna uwezo wa kwenda mbali, sisi hatutahudhuria tena vikao vyenu vya kiserikali. Mimi pamoja na wenzangu, na nitakuwa mshawishi mkubwa. Nikisikia kikao tu kwa kiongozi wa BMU naambia wanachama wangu, nenda katafuta ugali, kule hamna kazi. Wale wanafanya kazi tu ya kupigia CCM wale, wapo katika kazi ya kufanya kazi ya CCM tu wale. Hawana kazi wale. Hawana kazi. Mkitaka ujae ufukwe huu, hebu kwanza msikilize maoni yetu na mwafanyia kazi wale wakavue pima 50 nyuma ya kisiwa huko. Hebu mwangalie wavuvi tutapanda tutapojaa hapa. Hamna wavuvi hapa sasa hivi, tuko wachache tu hapa. Kisiwa kile nikienda pale, akitokea kiongozi wa Marine Park pale, Police Marine, nimelala pale, nimechoka, nimefanya kazi, nafika pale nanyanyaswa. Nanyanyaswa mvuvi, nanyanyaswa. Nikifikiria saa hizi ni saa 8 ya usiku, nimefanya kazi, nimechoka, nipumzike. Ikifika saa 2 tu, yani naanza kutetemeka, utafikiri niko Marekani. Tunaenda wapi? Mkuu leo utatueleza kuhusu kile kisiwa pamoja na binashisha, kuna faida gani ndani ya kata yetu? Sisi BMU tutafaidika na nini? Leo utatueleza, utueleze leo.
Kwa jina naitwa Mwinyi Baya Baishe, mwenyekiti mstaafu wa serikali ya mtaa. Mimi mheshimiwa, kero yangu kubwa soko. Soko la samaki Kigamboni hatuna. Boti za Kigamboni, wavuvi wa Kigamboni, nyavu za Kigamboni, lakini ushuru tunalipa Ilala. Na risiti mie nyumbani kidogo kidogo kinajaa kwa risiti, lakini hamna hata risiti moja inayosema Kigamboni, na tunakatwa 3%. Nichoomba chonde chonde chonde, na sisi Kigamboni tusakiwe soko ili mapato yaingie Kigamboni. Leo Ilala tunanyanyasika, hasa sisi wavuvi wa Kigamboni. Juzi mimi nimeuza gharama ikurudi, nimeuza 1,200,000. Hiyo hiyo gharama nimekatwa ushuru. Haya, kesho nitapata msingi tena wa kwenda baharini, lakini nimewanufaisha wilaya nyingine na hatuna cha kusemea. Cha pili, tunaomba Kigamboni tutafutiwe eneo la kuanika dagaa. Dagaa sasa hivi ndio biashara kubwa ya samaki. Tunaanika upande wa Ikulu, tukitaka kuuza inakuja kupimwa kilo, tunakatiwa ushuru Ikulu ng'ambo ya Ilala. Lakini si Kigamboni maeneo bado tunayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Chonde, tunakuomba tutafute hata ekari 3 tu tutengeze sehemu ya kuanika madagaa ili ushuru wetu urudi Kigamboni na sisi tuweze kunufaika. Ilala wenzetu hawana chochote, baada ya soko tu 99.8% wote tunatoka Kigamboni, maboti yote yanatoka Kigamboni, lakini mapato yanakwenda Ilala. Narudi tena katika suala la Sinda. Kwenda Sinda mtu mgeni pale ni $10, lakini dola zile risiti ukiisoma inasema Ilala, haisemi Kigamboni. Kwa hiyo sasa hivi bora tumweke mtu wetu kutoka halmashauri akae hapo. Mtu anataka Sinda alipe $10 aende, kama hataki abaki huko huko, asitumie risiti za kule. Kwa hiyo hilo mimi nasisitiza. Jingine, suala la mikopo upande wa wavuvi. Mji Mwema hadi leo hana hata mvuvi mmoja alipata mkopo. Haya maboti yote, mitumbwi, kila mtu anajitegemea, Yeye mwenyewe. Wenzetu kina mama juu wanapewa nini, lakini sisi wavuvi bado tumekubali ile 10% kina mama chungu mzima wenzetu juu wamepewa, hasa Mji Mwema tunaongoza kwa 10%, lakini wavuvi bado hatujapewa. Tunaomba hilo utufikirie, pamoja na umri. Wavuvi wenyewe unaona umri wenyewe unatuona kama sisi hapa ndio tunaenda baharini sasa hivi, lakini ukienda kwenye mkopo naambiwa umri umeenda, wewe akili imeruka, na siku yoyote utaondoka. Wakipewa vijana ndio kama ulivyojua. Kwa hiyo hata sisi anatupangia Mungu kufa, tunaweza tukafikisha hata miaka 100. Tutarudisha mkopo.
Huko kwenyewe. Lakini pia wale wenye mamlaka ya hicho kisiwa, watu wanaenda, shughuli zinafanyika, wahusika wa hapa hawafahamu. Kama juzi mimi mwenyewe nimeona kwa Millard Ayo imekuja meli kubwa ya kifahari imeenda kule kwenye kinani cha Sinda. Sasa sijui wamekujaje, wamefikaje, wameondokaje. Lakini hata hawa wahusika nao wenyewe wanatakiwa kujua chochote kikitokea kule, wao ndo wa kwanza watahitajika ama kutoa msaada wote ama chochote. Lakini kuna uongozi hapa kuanzia wa mtaa, wa kata, diwani, wajulishwe kwamba tunatarajia kufanya jambo fulani, kuna hiki kinaendelea, kuna jambo hili kinaendelea, kile ni kisiwa cha kwetu wote. Sasa na ulikuwa unasema 200,000 haifiki, sijui wale watalii walivyokuja kule walikuwa wangapi, umepata shilingi ngapi walivyokuja. Kwa hiyo kuna vitu vinaendelea tunavijua. Kwa mimi naomba tukae chini na uongozi, tujadiliane ni namna gani tunaenda kukiboresha kile, tusianze kukigombania, tunataka kitupe manufaa kama ambavyo tunaona Mbudia kule sasa hivi wanatengeneza pesa nyingi sana Kinondoni, na hiki kiwe hivyo, na zikitokea ajira zitatoka hapa hapa kwetu. Kwa mimi nikuombe sana mama, baadaye urudi ukae na uongozi hapa, muone ni namna gani tunaweza tukakiboresha hicho kwa pamoja. Lakini jambo lingine niwaombe sana hapa, afisa maendeleo kazungumzia mambo ya mabinti zetu, mimi sitaki kurudi huko. Nisisitizie jamani, maneno aliyoongea ni mazito, tuyachukulie kwa uzito wake, tuyafanyie kazi. Lakini yoyote atakayebainika, vyombo vya sheria vitachukua mkondo wake. Lakini hapo hapa kwenye bahari kunapitisha magendo. Magendo mengi yanapita hapa, na wahusika wa magendo ndio sisi ndio tunachora ramani kwamba sasa hivi kubaya, tutulie tulie, sasa hivi hivi na hivi na hivi. Serikali haitomvumilia mtu yoyote anayejihusisha na magendo yanayopita kwenye bahari zetu. Magendo tunapoteza, tuna kodi. Kwa hiyo hatutomvumilia mtu yoyote. Kodi ambapo ni uhujumu uchumi. Kwa wale wanaohusika na magendo, jamani, mkae mguu sawa. Mkisikia huko ndo hivyo. Tuachane na masuala mazima ya magendo. Lakini kuna jambo lingine limeongelewa hapa na nimeona kila sehemu wavuvi wanalizungumzia. Afisa uvuvi, inabidi mlitafutie namna ambayo mnatakiwa kufanya, na liko katika wajibu wenu, elimu ya uvuvi. Watu wanavua kwa sababu wamekuwa, anamwona baba anavua, anafanya hivi, lakini hawana elimu wanatakiwa kuvua nini. Lakini muwatembelee, mjue kuna kwamba maji yakiwa kwa staili hii kuna hiki, yani mambo ya kitaalamu muwapatie, waache kuvua kimazoea, kwa sababu kila sehemu, kila idara ina watu wake, ina wataalamu wake. Sasa na wavuvi ni watu ambao ni jambo kubwa, lakini kama sisi hapa katika manispaa yetu ya Kigamboni, uchumi wetu umebebwa na wavuvi, kwa sababu nguvu yetu yote inabidi ihamishiwe kwao. Tuwasikilize, tuwape elimu, tuwashauri na tuwasaidie. Kwa hilo tumeshakubaliana mtalifanya hivyo, na watakuja na mjitokeze muweze kupata hii elimu, ni kwa manufaa yetu sisi wote. Lakini vile vile limezungumzwa swala la watoto kufanya biashara. Jamani, ni marufuku watoto kufanyishwa biashara. Hiyo iko wazi. Na mtoto atakayekutwa anafanyishwa biashara muda wa kazi, muda wa shule, yeye mtoto hahusiki, ni mtoto, mzazi wake, kwa sababu wenzake wako shule, yeye anafanya nini baharini? Anapapatiza. Ina maana ametumwa na baba au na mama. Kwa hiyo ni marufuku kufanyisha watoto wa shule biashara. Watoto jukumu lao ni shule. Sasa baada ya kushatoka shule huko huwezi ukamuuliza mtu kwa nini unafanya biashara, muda wake unakuwa umefika. Ila kama ni mtoto, tunaamini watoto wote wako shuleni. Lakini jambo lingine niwaombe sana, tulinde bahari zetu. Bahari yetu bado ni chafu na tunaotumia ni sisi. Hapa leo tumekaa, kuna joto kubwa, jua kali, lakini hata hatulisikii kutokana na bahari inatusaidia.
Sasa bahari ni chafu. Nimependa sana, kuna mzee pale alikuwa anaongea kuhusiana na mikoko. Kama mlichona tulimpigia makofi. Alikuwa anaongea kitu, yani sikutegemea kama angeongea nini nondo. Tulinde bahari zetu, tuache kukata miti, hiyo mikoko inayosemwa ipandwe, lakini tutailinda bahari kama kila mmoja atakuwa mlinzi wa mwenzie. Kwa mfano nikimuuliza nani ametupa hilo chupa? Kuna mtu kanywa maji kamaliza katupa chupa. Yeye kaenda zake. Kuna mtu anaweza akakaa na mananasi yake, nani anakula anatupa baharini. Haifai. Huu ndo uchumi wetu, kwa hiyo tuulinde. Hii ndo lulu yetu. Lakini jambo lingine na la mwisho ambalo nimekuwa nikilisema huko kote, jamani, niwaombe sana. Serikali haitomvumilia mtu yoyote ama kikundi chochote kinachojihusisha na uvuvi haramu. Mtachukuliwa sheria kali tu. Uvuvi haramu ni kosa. Mbali na kwamba inaharibu bahari yetu, miundombinu ya bahari, inapoteza mazalia ya samaki, inapoteza utajiri, lakini ina athari kubwa kwa afya zetu. Sisi tumezikuta bahari, wazazi wetu wamekuta bahari, na sisi vizazi vyetu vikute bahari. Visiikute tu bahari ambayo ni bahari, ikute bahari yenye faida, yenye lulu ndani yake.
Muandae sasa ile zawadi pamoja na nini kwa ajili ya kumkabidhi akimaliza.
Sasa kama nyinyi wenyewe mmeshindwa kufanya hivyo, serikali haitokubali wala haitomfumbia macho mtu yoyote ama kikundi chochote kinachojihusisha na uvuvi haramu.
Kama zawadi ili ionekane itoke au sijajua zawadi hiyo. Nataka kumpa sato au
Nawaomba sana tujiepushe na hilo. Kwa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa mkutano wetu mzuri.
itoke. Toa tutoe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.